So guys, hello guys, welcome back to my YouTube channel, your YouTube channel, our YouTube channel. Mzae, najua hujazoea hii. Hii ni YouTube. So nataka kuonyesha watu wangu leo napanda hii. Au pia wakikuja so wanaweza panda. Si ndio? So kutoka hapa hadi Juja ni ngapi? Juja stage.
Juja stage. 50.
50. Sawa, mimi naenda kukupea 100. Si ndio?
Sawa.
Aya, so guys, leo ninaenda na hii hadi huko juu. Aya. Niko sawa. Siwezi anguka mzae.
Haiwezi.
Kadere ni mzae hapo. Mzae uko sure siwezi anguka? So guys, leo nimepanda bike. Na mzae, mbona bei ni same na pikipiki?
Utapitia hiyo kiwango ya kupanda pikipiki. Nikipikisha
Umesema uninyoroshe.
Nikunyoroshe na bike usikie, oi.
Umesema uninyoroshe vizuri.
Usikie utamu wa bike na utamu ya tuktuk.
Guys, kwa Jose ndio ile huko.
Pikipiki.
Light imetoka. Wewe. So mzae anagonya hapa videdi. Mzae, umesema unaweza beba mtu mnono ule mzito.
Uzito bora akae vizuri.
Unaweza beba mtu mnono mzito.
Bora akae
Bora tu akae, wewe uko sawa.
Akikaa na balance, baskeli ni kitu ya maana sana.
Oh, balance ndo sasa kitu.
Na imetoka kwa watu wengi sana.
Balance sasa ndo.
Yeah. Balance ndio ubeba.
Balance ndo kitu ya maana.
Ndio. Na pia bike yenyewe hiyo sawa.
Guys, tuko Juja. So mzae, nikikuuliza ushafanya hii kazi for how many years?
For that good year.
30. Umeendesha bike for 30 years.
Hata kuna wengine wameendesha miaka mingi zaidi. Sababu kuna wengine niliwakuta na wako
Mwenye unamjua mwenye ameendesha miaka mingi sana ni ngapi?
kama 40 wako tu.
45.
40.
40.
Na wako tu.
So wewe tuseme for example upewe pikipiki saa hii huwezi taka.
Si ati siwezi taka. Lazima ningetaka ni kulingana na uchumi vile iko juu.
Oh, kulingana na uchumi. Na, unajua kudrive pikipiki?
Pikipiki sijajua, lakini sio ngumu kutaka sio ngumu kujua.
Oh, ni rahisi.
Ni rahisi.
Lakini basi, lakini we ni mnoma. We ni mnoma. Kama umedrive hii for 30 years.
Kuna wengine niliwakuta, naweza next time naweza kukuonesha.
Alai mzae, mimi ningekuwa na pesa ningekubuyia pikipiki. Ningekuwa na pesa. Leo ndo ingekuwa your luckiest day.
Mungu atakubariki.
Mungu atanibariki. Si uzuri uko tu huku around.
Mimi niko huku.
Niombe, niombe, niombe niomoke. Niombe, niombe niomoke.
Maombi yako, maombi na huruma zako. Hiyo ndio baraka.
Na alafu unibariki. So guys, tuko karibu kufika Juja stage. Tumefika hapa. Hiyo ni copyright ya music inafaa isiingiane na. Na hii rangi nimetoa wapi? So hiyo 30 years umekwanga tu kidrive huku Juja.
Huku Juja tu.
Guys, unaona tuko Juja.
Unaweza ambiaje vijana wadogo wenye ni ma upcoming, wenye ndo wameanza hiyo kazi?
Vijana wadogo naweza kuwaambia, niangalia ile kosi uko nayo.
Usidharau hiyo kazi uko nayo.
Kama kuna kitu yote inaweza fanya kazi upate pesa, fanya kazi naye ndio upate kazi. Kwa hivyo bike ni kitu kinaweza tuma tu kushinda hiyo ya nguvu kushinda hiyo bike, na kimepatishwa kimepatikana kwa hiyo bike.
Haya, utanipeleka Utaniweka na ile side ya stage, ile ya Super Metro. Hiyo art ni moto guys, tumefika Juja, tuko Juja stage.
Hii majabu.
Kwanza mimi sijui nianze kupandanga hii. Juu nimeona hii nasikia vizuri. Pikipiki unajua nafikanga haraka na sasa sipendangi kufika haraka. Guys, tumefika Juja, naenda kuonyesha pale penye ule mtu alijiua pale kando. Narudi hivi naonyesha. Na mzae ni mnoma guys, unaona mzae ana nini hadi na hiyo. Na hii gumboots yako ni leather. Hiyo unajua sasa ni pesa mingi. Hiyo ni noma. Hiyo boot ni noma. Bas. Guys, mzae ni kadere mwingine mnoma sana. Mzae naenda kukulipa times 3. Nakulipa times 3. Aya, niweke tu hapa. Guys, mmeona venye mzae ni mnoma. Na mzae mwa advice, hebu mzae wa advice tena. Waambie.
Naweza kuambia vijana wadogo, mimi nilikuwa kijana pia na nilikuwa na bidii na tena sana kujichunga, bidii yako isipotelee chini, kwa sababu ukiniona hivi nikiwa na bike, si kuwa ati nilikuwa mvivu. Hapana, bidii yangu hakuna mwenye angekuwa na bidii kama yangu, lakini imepotelea chini kwa kuaminika zaidi, kutumikia zaidi, utumikie wazazi zaidi na ujipitie kitu, kwa sababu kama nilikuwa ningejipitia kitu singekuwa na hizi mashida, kwa sababu sio ati nilikuwa mvivu. Kwa sababu hata bike, hata transport ya bike haiwezi fanyiwa na mtu mvivu, ni mtu ako na bidii, na lazima uwe na nguvu na uwe na bidii.
Ukweli. Lazima ukuwe na nguvu pia.
Kwa hivyo usichague kazi. Kama ni bike, fanya kazi naye ile imepatikana. Kama ni kulima, wewe lima tu, chochote yoyote iko duniani yaweza kuleta pesa, fanya kazi naye.
Unafanya. Wazi mzae. So guys, kaja subscribe, make sure unafinya button. Una subscribe. Mzae amesema mfanye kazi kwa bidii, msichague kazi. And we are out. Ule mtu alijiua pale. Acha ni zoom. Hapo kando.